Akili yangu inavyonipa wewe sio kiumbe wa kawaida. Sasa hebu nieleze, hapa nyumbani kwangu umekuja kufuata nini?
Ukweli akili yako inapokutuma wala hujakosea. Vizuri sana umegundua mimi sio kiumbe cha kawaida. Hapa nyumbani kwako sio mara ya kwanza kufika. Hii ni mara ya pili nafika sasa. Nilikuja nikamkuta mama yake Shoni ambaye ni binti yako wewe. Nilimuonya amuonye Shoni akisubutu kusaidia familia ya Kimbunga, hakika mnamtafuta ubaya. Tena kama unahitaji mjukuu wako awe salama, mkanyeni. Haya ni maagizo nakupa wewe kama babu yake.
Shoni.
Beba,
Shoni. Nini?
nasikia maumivu makali ya kichwa.
Pole sana mjukuu wangu. Pole. Pole sana mjukuu wangu. Na kuahidi utapona. Utapona, usiwe na wasiwasi. Twende ndani. Twende tu mjukuu wangu, utapona. Mimi nakuhakikishia utapona.
Ehe, afadhali nimekutana na wewe. Maana yake nilikuwa nakutafuta sijui pa kukupata ni wapi. Yaani nimekutafuta kama pesa. Ehe. Wewe mwanamke, wewe na mwenzako na huyo mwanaume wako mmeamua kuja kufanya wizi nyumbani kwangu, kuniharibia kazini kwangu. Mmeona haitoshi, mkaona na mje mfanye wizi nyumbani kwangu.
Yaani mimi nikajua umenisimamisha unataka kuongea kitu cha maana. Yaani uongea upumbavu wako tu. Aya, tumekuibia kitu gani? Unajua kama mimi siku hizi sipendi kuongea ongea sana. Yaani sipendi kuongea kabisa. Na unajua unaongea na nani?
Unajua mimi nina jambo ambalo linaniumiza sana katika kichwa changu.
Jambo gani?
Unajua mwanao Shoni anaongea na viumbe wa ajabu.
Eti sipendi kuongea. Wewe unajua unaongea na nani? Hivi unachokiongea unakisikia kweli? Wewe njiwa, leo wakuja kuniambia mimi maneno kama haya? Hivi chanzo cha utajiri wenu mnaujua ni nini? Au nyinyi mnavyofikiria utajiri unakuja kirahisi rahisi hivyo?
Kumbe una kichaa wewe dada eh? Yaani mimi nije na mpenzi wangu tuje pale kwako tunakuja kukiiba. Tunakuja kukiiba kitu gani? Alafu dada sikiliza, usinizoee. Yaani mimi sasa hivi sipendi makelele kabisa. Yaani mtu nimebadilika. Yaani njoo unaomjua yeye sio njoo yule. Nimebadilika, sipendi makelele. Sasa ukiendelea kunipigia makelele, ukiendelea kunipigia kelele, nitakuitia polisi.
Ni viumbe gani hao? Manake mimi najua anaongeaga na mizimu.
Ukiacha mizimu wanayoongea nayo, Shoni sasa hivi anaongea na majini kabisa, ili halina tatizo. Na katika mambo wanayoyaongea, Shoni anapewa amri kwamba asisaidie kabisa kabisa familia ya Kimbunga.
Njiwa!
Njiwa. Alafu chengine.
Njiwa!
Nisikilize vizuri. Chengine. Ukiendelea kila unaponiona ukawa unanisimamisha unaongea upumbavu wako, nitakuitia polisi. Alafu sasa hivi ongea na mbwa zako. Mimi sio yule njoo unanifikiria. Kacheza na kuchezaga.
Wewe njiwa wewe! Wewe njiwa wewe! Njiwa! Wewe leo kuniambia mimi ukaniitie polisi? Njiwa! Hey, yani siamini. Mbwa wangu mwenyewe leo ananitolea makucha. Siamini, yani siamini. Leo kuniitia polisi mimi? Ha, mali yangu mwenyewe. Leo hii yani wameniibia wenyewe. Leo hii wananitolea mimi matusi. Tutajua ama zao ama zangu. Tutajua.
Kwa sababu hata mimi ipo siku alinitokea huyo jini na akaniambia mambo kama hayo.
Na wewe unamjua? Sasa kinachotakiwa hapa kukifanya, kwa sababu majini Ni viumbe wenye nguvu sana. Binadamu tuna nguvu, lakini majini wana nguvu kubwa mno. Tusipoyafata wanayoyataka wao, tutaumia. Kinachotakiwa kufanya, wewe unatakiwa umweke chini Shoni, umwambie, umbembeleze na ikiwezekana umlazimishe. Sawa, asiisaidie familia ya Kimbunga.
Sawa baba, nitafanya hivyo. Nitamweka chini na nitamwambia.
Haya, maana ukiumia wewe ndo tumeumia sote.
Sawa baba, nishakuelewa.
Hey.
Shika. Shika. Yaani huo ndio upuzi wako unaofanyaga mtaani? Yaani sitaki hata kukusalimia kwa ulivyonikera leo. Yaani mimi natulia nyumbani huku, kumbe unatembea tu na vijana mke vyako kule mtaani. Mimi leo kuja kunisimamisha mwanamke kuja kunifanyia nginja nginja mtaa mzima, amekuja kunijazia mzi. Hivi mpenzi wangu umekosa nini kwangu?
Hivi una maana gani?
Mzee wangu bwana, siku hizi vyumba vimepanda bei. Yaani kila kona tunaozunguka vyumba vipo, lakini bei kubwa. Au labda kwa sababu anakaribia mambo ya uchaguzi tena.
Hapana. Ujue sio kama vyumba vimepanda bei, ila vinaendelea kupanda bei. Siku kila siku vyumba vinapanda bei. Na hii inatokana kwa sababu sasa hivi hapa kwetu hapa matajiri ni wengi. Matajiri wanatoka mjini huko wanakuja kujenga hapa. Kwa hiyo vyumba sasa hivi kuvipata ni shughuli. Wakati ule tulikuwa tunapata chumba hapa 12,000, 13,000 mpaka 15,000 unapata chumba. Sasa hivi chumba bei ya chini kabisa shilingi 40,000. Na hicho kukipata shida.
Ni kweli kabisa mzee. Kwa sababu kwa muda ambao tumeutumia kuzunguka kutafuta hicho chumba, tungekuwa tumeshakipata mpaka muda huu. Vyumba ni bei mno. Yaani bei mno sana.
Mzee bwana, kabla sijasahau, huyu ni rafiki yangu kipenzi sana.
Karibu sana wewe.
Asante sana mzee.
Karibu sana.
Asante sana.
Unamaanisha nini? Mbona sielewi? Yani nakuja hapa, natoka huko kazini nakuja, unanipokea hivi. Tangu lini?
Unajifanya hujui eh? Uelewi. Yule mwanamke wako yani wa kunisimamisha mimi, yani kanijua kunijazia mzi. Hivi mpenzi wangu umekosa nini kwangu? Aya, umemfuata mwanamke yule ana kitu gani? Namuona yupo rafu tu mchafu, aeleweki. Kilichokuponza kitu gani? Aya, we manani yako?
Wema kwani kafanya nini Wema? Yule si mke wa rafiki yangu tu.
Unaona? Yaani huwezi hata kuongea kabisa.
Wema,
Nilijua tu. Ehe. Yaani mimi Wema kunisimamisha, yaani kuniambia mume wako na mmeniibia, sijui mmeniibia kitu gani? Haya, kwa Wema ulifuata nini?
Vijana nyinyi munahangaika sana na mapenzi. Mapenzi yanawasumbua mno. Yaani mnahangaika na mapenzi kupita hata jinsi ya kuhangaika kuitafuta pesa. Mnahangaika sana. Lakini katika mioyo yenu mapenzi yanauma kushinda hata kifo cha mama mzazi. Sijui kwa nini. Wakati mwingine mapenzi haya bado yapo tu. Unachotakiwa kwanza ni kutafuta pesa. Tafuteni pesa. Mkishapata pesa, mapenzi ndo yatawatafuta nyinyi, sio nyinyi kuyatafuta mapenzi. Lakini kwa kipindi hiki mnahangaika tu, mapenzi yatakupa tabu mwanangu.
Sasa Wema na kitu gani cha kumwibia mimi nimwibie kwa hadhi yangu nilionayo, thamani ambayo nilionayo, kwa utajiri ambao nilionao mimi, Wema nimwibie kitu gani?
Amekwambia nimemwibia kitu gani?
Mimi siwezi kujua kama ulimwibia kitu gani. Haya, kwa Wema ulifuata nini mpaka ukafikia kuiba? Mpaka mimi leo mke wako nazalilika.
Sasa mke wangu hapo unavuka mpaka. Unavuka mpaka. Nakwambia kabisa unavuka mpaka. Yaani mimi unakubali, yaani mpenzi wangu nakubaliana na maneno ya Wema. Kwa hadhi nilionayo, kwa pesa nilionayo. Yaani vitu vyote ambavyo ninavyo, Wema niwakuja kuambia kwamba mimi nimeiba. Alafu nakubaliana na hicho kitu. Why?
Hebu ngoja, unajua mzee, hebu niweke sawa hapo kwanza. Sijakuelewa unamaanisha nini.
Kiukweli unaozungumza mzee yote ni kweli kabisa. Kilichonitoa huko kunileta huku ni mapenzi. Hapa nilipo mapenzi yananiumiza sana na yananitesa. Lakini pamoja na yote, kinachonishangaza mzee, mwezaje kujua kwamba mimi kinachonitesa ni mapenzi, wakati historia hii sijai kumwambia mtu yoyote yule?
Huyu unaongea naye ndo Mzee Liku,
Sikia. Kama ni mpango ambao ulionao kati ya wewe na Wema, nakwambia ukweli, itakukosti.
Lakini inawezekana kweli mume wangu. Unajua nimetoka na jazba, ila pia amenikera. Yaani wa kunijazia mzi leo amenijazia. Najua sengine hata anakutaka. Yaani mume wangu naomba tu nisamehe. Maana ila sitaki tena yajirudia hayo mambo.
Usipokuwa makini, nakwambia kabisa itakukosti.
Basi achana nayo, twende ndani.
na hapa ndo nyumbani kwake, kwa sababu umeshakanyaga ardhi hii, umeingia ndani, utayaona tu yaliyokuwemo ndani. Moyo wako wewe kwangu mimi ni kama ubao shuleni, na mimi ndo mwanafunzi niko huku, yaliyoandikwa yote mimi ninayaona. Ila ninachotaka nikwambie, tafuta siku nitakwambia.
Mzee, tafadhali nakuomba, kwa nini siwe leo? Kwa sababu nina shida mno. Tafadhali mzee wangu.
Hapana, kila kitu kina mwanzo, kati na mwisho. Wala usiwe na wasiwasi, kwani nimekuambia jambo baya? Na ni jambo ambalo liko ndani ya mwili wako. Eh bana, kuna jambo nimeeleza baya hapa? Eh? Nyinyi mmekanyaga kwenye uwanja wa Mzee Liku. Hapa ndo nipo. Eh? Na haya ndo maneno niliyowaeleza, maneno mazuri, maneno matamu. Eh? Mmeshafungua mlango na sasa mpo ndani. Vilivyo ndani mtaviona tu.
Unaona rafiki yangu eh? Hii ndio faida ya kutembelea wazee kama hawa.
Kabisa.
Unajua unaposikia utu uzima dawa.
Ndio.
Hii ndio dawa yenyewe.
Kweli kabisa haswa. Hapo umenena.
Hii ndio dawa yenyewe.
Hapo umenena.
Au alikuwa anajua dawa achukue jembe ndiye akachimbe ya mizizi.
Dogo, nilikuwa nikikutafuta muda mrefu sana. Tena nimekutafuta vya kutosha. Mpaka hatua hii nakuja na kuona maeneo kama haya. Dogo, kama kweli unampenda Sikujua, naomba ufanye maarifa turudi nyumbani hivi sasa hivi tena tuongozane. Nadhani umenielewa bwana mdogo.
Hivi ulivyokuwa unanitukana ukanikebei, matusi yote ulinimalizia mimi. Leo kirahisi rahisi tunakuja eti nataka tuongozane na wewe. Hivi huyu yupo katika himaya yangu mimi, mpaka nijisikie mimi ndo nimtoe huyu bwana. Yaani huwezi kija kirahisi rahisi eti na kudogo twende. Wewe siku hizi ulinitukana wewe. Ushajisahau eh? Nilijua tu maskini lazima mjisahau. Ulinitukana ukanikimbiza, ukanikuta mimi malaya. Leo kipo wapi? Wewe acha upuuzi wako. Kwa makini. Mpenzi wangu, twende.
Kipele, ndugu yangu, hivi unamsikiliza kweli mwanamke? Kumbuka una ndugu wewe, na ndugu yako amepotea.
Ulichoambiwa ndo hicho hicho. Hakuna upinzani wote. Fuata tu hivyo.
Twende bwana mpenzi wangu. Yaani mimi wamenikera kabisa. Yaani sijui ndugu zako wana matatizo gani.
So baby.
Yaani siku ile nimeenda kwenu wamenifukuza kama mbwa. Alafu leo nakuja tu Naomba niongee kwanza, nimekelekwa bwana.
No. Baby, no.
Twende bwana.
Embu achana naye.
Amenikera. Siwezi kuachana nao tu kirahisi rahisi.
Achana naye.
Wamenikera kabisa.
Mimi ni wako, si ndio? Achana na wale.
Basi unisikilize mimi tu.
So
Najua na kila kitu, lakini naomba niachie mwanamke wangu. Si mwanamke wangu tu, na hata tutakapokuwa naye, kama yeye hatakuwa tayari kurudiana na mimi, basi mwambie namhitaji mtoto wangu. Atakaponirudishia mtoto wangu nyumbani kwangu, faraja ya moyo wangu itakuwa ni kubwa kumwacha yeye huru, na sitomfuatilia tena.
Nimezungumza mtoto. Sijakuelewa una maana gani?
Mtoto ninayemzungumzia mimi si muhimu sana kwako, ila utakapokutana na Njiwa, utakapomueleza kuhusu mtoto wangu, atakwambia kila kitu. Mwambie Lusajo anahitaji mtoto wake tena haraka iwezekanavyo, kwa sababu nilikwisha mwambia niko tayari aniache yeye, lakini siko tayari kuona anitenga mimi na mtoto wangu. Kwa fanya juu chini, aniletee mwanangu.
Unaingia ndani kwangu, ofisini kwangu, unaanza kuongea vitu ambavyo havina maana. Nikwambie kitu usichokijua. Njiwa ni mwanamke ambaye nampenda. Njiwa ni mwanamke ambaye nimekubali kugharamikia gharama yoyote ile ambayo itakayojitokeza, itakayotokea. Na usichokijua, Njiwa yule ni miliki yangu, sio miliki ya mtu mwingine. Labda anyway, kama kweli unachokiongea kwamba ana mtoto, ikitokea na mtoto, Njiwa nitakuachia kwa uhuru kabisa. Lakini kama hana mtoto, Kamwe siwezi nikakuachia njiwa. Elewa hivyo.
Brother, listen to me. This is a game. This is a game of love. If you want to bet with me, I believe you are going to fail. Haya ni mapenzi tu. Haya ni mapenzi. Kama unaamini kwamba utashinda, shinda. Ila mtoto wangu namtaka, njiwa wako nitakuachia.
Ina maana njiwa kuna kitu ambacho nilificha mimi? Hapana. Haiwezi tokea.
Unaona walivyokuwa na jeuri hapa? Umewaona? Nakuja. Hadi huku. Ni leo ongea, umeyaona? Umeona unapofanya dharau?
Kwani mna shida gani? Mna shida gani?
Shem, samahani. Najua mmekosana, mmegombana kama hivi. Naomba kama upo mumeo, naomba utuitie mradi tuzungumze naye.
Sio unamuomba samahani huyu.
Samahani.
Aende akatuitie huyo mbwa mwenzie atoke hapa.
Nitizame tena vidomodomo kama alipokuwa kwake.
Matatizo ya maskini haya, wakipata wanaotambawa. Wakipata hela kidogo maskini wanaruka hao.
Karibu. Vipi hapa?
Baba, hatuna haja ya karibu wala salamu. Na hizi salamu zangu mkeo kakupa mapema sana. Kwa hiyo unaiona hii miguu minne iliyokuja hapa. Tunachokihitaji ni kile ulichokiiba. Hatuna maelezo mengine wala hatuna kingine zaidi tunachokihitaji. Ni hicho tu, nimemaliza.
Wewe ni mhusika moja kwa moja. Umetuibia bata yetu. Tafadhali naomba uturejeshee bata yetu. Nadhani umenielewa.
Kwa kweli leo nimetembelewa na vichaa. Hivi nyinyi mnajua mnachokiongea? Naulizeni, mnajua mnachokiongea? Mmetoka huko, mmekuja mpaka nyumbani kwangu. Yaani kule mmenifuata, bado na huku mmenifuata. Ninyi hivi kuna kitu gani ambacho ninyi mnanidai mimi?
Kipele, kuna watu wengi sana kwenye huu mtaa. Umeelewa? Kwa nini tusiwafate wote hao tukufate wewe Kipele? Wewe ni nani mpaka sisi tukufate? Ni tulichokifata hapa, tumefata ulichokiiba. Hatuna kingine tunachoweza kukutafutia wewe Kipele. Na hisi nimemaliza. Sina mengi zaidi.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe panganga unajifanya unajua kuzungumza. Sawa? Naomba na sikukuomba. Naomba uachane na maisha yangu. Mimi na wewe hatujuani na wala wewe hunijui. Usitake kunifanya nibadilike. Sawa? Sijakuibia chochote. Shut up. Na wewe.
Naomba unyamaze. Cha kwanza, mke wangu sio panganga. Panganga ni huyo mke uliokuwa na wewe ndani. Nakuomba nenda kachukulie bata yetu, mzigo wetu na utuletee hapa.
Nadhani tumeelewana.
Okay.
Umeona? Umeona ninachokwambia?
Mmeiona hii? Naulizeni, mmeiona hii? Msione mtu anafanikiwa mkadhani ni kirahisi tu. Si kila kitu ambacho mtakachokiona ama utajiri mtakaoona mkadhani huo utajiri umekuja tu ili mradi. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Kila binadamu ambaye amedhaliwa hapa katika dunia hii ana namna yake na jinsi ya utafutaji wake katika mafanikio yake alionayo. Usitegemee kuzaliwa maskini alafu katarajia kufa ukiwa maskini. Utakuwa mpumbavu na mjinga kwa umekosa akili. Sasa msije tena mkarudia kunifuata nyuma, kufuatilia maisha yangu, la sivyo mtanijua mimi katika upande mwingine ni mtu aina gani. Naweza mkaondoka.
Tunaweza tukaondoka. Yaani kirahisi rahisi tu hivi.
Ondoka, ondoka.
Haya, unaweza mkaondoka.
Yaani anaondokaje? Unawafukuza yani kama unavyowanyenyekea. Hebu nipishe kwanza. Mnanyenyekea Mungu. Yaani wewe. Yaani mpaka huku saiti unatufuata. Mwanzo nilijua hata kule tu, hadi saiti. Hey, yaani hapo cha kufanya mume wangu, wapi hata milioni 1. Maana kwa jinsi walivyoumia najua, wapi hata milioni 1 ondoke.
Kweli.
Ah, kufuata hayo maneno umefuata pesa, najua.
Mume wangu, huyu naona wanani, wanaona wanani. Nisikilize nikwambie. Nisikilize nikwambie. Wewe nini? Wewe nini? Huyu mwenzako anajifanya jeuri sana. Kasaidia hela zangu kazini. Niache nikwambie. Wananichanganya sana. Niache. Niache nikwambie mume wangu. Niache wananichanganya sana. Niache mlete hapa. Mlete nikwambie. Niache. Niache. Niache nikwambie. Nimewatoka.
Wewe
Wananivuruga sana akili zangu. Nimewatoka sitaki.
toka ndani toka.
Niache nirudi tena mimi. Niache nimesema. Sitaki.
Hicho unachokwenda kukifanya huko kitakugharimu. Jingine, hatima ya maisha yako wewe kuanzia leo hii yapo kwenye kiganja chako.
Kivipi? Ukimaanisha nini?
Ninachomaanisha ndicho ninachokisema, ijapokuwa wewe ninachomaanisha unajifanya hukijui, lakini ninachomaanisha ndicho ninachokitamka. Hatima ya maisha yako yapo kwenye kiganja chako.